Changamoto kubwa sana ya watu wenye ulemavu kubaguliwa katika huduma mbalimbali zinazotolewa ndani ya jamii yetu. Lakini kubwa na zito ambalo leo limetukutanisha ni namna ambavyo watu wenye ulemavu wanatakiwa kupata ajira sawa na watu wengine na kuikosa hiyo fursa yao kupata ajira. Sheria ya mwaka 2010 namba 9 kile kifungu cha 31 kinamtaka kila mwajiri aliyeajiri wafanyakazi kuanzia 20 na kuendelea kutenga 3% kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Na kwenye mkoa wetu tunao mashirika, taasisi, makampuni yasiyopungua 300 ambayo kwa namna moja au nyingine hayajatoa kipaumbele cha kutoa fursa kwa watu wenye ulemavu kupata ajira. Ndugu zanguni, hatuombi wapate ajira kama sehemu ya upendeleo kwa sababu ni walemavu, bali ni matakwa ya kisheria yanayowataka waajiri wote kuzingatia sheria ya ajira, hususani katika kipengele cha namba 31 ya sheria ya mwaka 2010 ile namba 9. Lakini sisi kama taifa ni wanachama wa mikataba ya kimataifa na haki za walemavu. Kwenye ile sura au kifungu namba 27 cha mikataba tuliyoingia kimataifa bado kinataka watu wenye ulemavu wapate ajira. Wakipata ajira matokeo yake ni nini? Moja, tunaondoa ukatili wa watu wanaowaua na kupoteza maisha ya watoto waliozaliwa na ulemavu kwa kuona ni mzigo, wakati ni fursa nyingine pia na wana nafasi nzuri ya kufanya vizuri zaidi. Lakini la pili, tunapunguza idadi ya watu ombaomba, kwa sababu kama watu wenye ulemavu wakipata ajira, maana yake itakuwa na motisha pia wao kufanya kazi na hatimaye kuweza kujiendeleza wao na familia zao na taifa kwa ujumla. Lakini jambo la tatu, tuna imani ya kwamba watu wenye ulemavu wakipata ajira watawamotivate wenzao wenye ulemavu kwenda shule, ili hatimaye tupunguze idadi ambayo ni asilimia ndogo sana, haizidi hata 1% ya watu wenye ulemavu walioko katika elimu ya juu. Hii ni jambo kubwa sana. Sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tunapaswa kuwa mfano. Na unafahamu kwa mujibu wa takwimu watu wenye ulemavu kwenye nchi yetu ni asilimia 9.3 ambao ni sawa na milioni 3.5. Watu hao ni wengi sana, wakiishi bila ajira tunaweza kupata matatizo makubwa zaidi. Kwa hiyo naomba kuchukua fursa hii kuwataka waajiri wote walioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha wamezingatia sheria ya mwaka 2010 namba 9 kifungu cha 31 kuanzia idadi ya watu 20 na kuendelea, hakikisha umetimiza sharti la kisheria la 3%. Na mnao muda wa kutosha. Mwakani mwezi wa kwanza tutapita kwenye makampuni na kuangalia kama umefuata sheria hii ya kuajiri watu hao. Watu hao si kwa sababu tu tunawaombea kazi kwa sababu ni walemavu, la hasha, bali wamesoma na wana uwezo mkubwa. Na ndio maana tunaweza kumuona hata Amoni Mpanju ambaye leo hii Rais Magufuli amempa nafasi ya kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Sheria. Ni cheo cha juu sana, lakini ni mtu asiyeona, ila amesoma na amebobea, na leo hii ni mwanasheria bora na anashirikiana na Profesa Mchome katika Wizara ya Sheria kufanya kazi nzuri sana chini ya Profesa Kabudi. Kwa hiyo tunao watu wengi wenye ulemavu ambao Rais Magufuli amewapa fursa. Hata wenye matatizo au changamoto ya ngozi kama albino nao wamepata fursa. Kwa nini wewe mwajiri ulioko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, wewe uliye na kampuni lako hutaki kutimiza sharti la kisheria? Kwa hiyo nawapeni muda huu wa miezi hii michache ili ifikapo mwezi wa kwanza tunataka tuone kila ofisi, kila kampuni, kila taasisi imeweka mtu mwenye ulemavu, na wapo wa kutosha, ila wanahitaji fursa. Sambamba na hilo, niwaombe wanayo mafunzo ya vitendo, wanahitaji kuwa field wanapokuwa kwenye masomo yao. Wengine wako vyuo mbalimbali hapa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Fungueni milango wapate field, fungueni milango wapate nafasi ya kujifunza kwa vitendo. Tusiwabague. Kuwabagua watu wenye ulemavu ni kujibagua sisi wenyewe. Na ufahamu, ukimpatia ajira mtu mwenye ulemavu kwenye kampuni yako, inawezekana ndio baraka yako ya mafanikio ya kampuni yako. Chuma baraka pia kwa kuajiri watu wenye ulemavu ambao wenye uwezo wa kukusaidia na wana uwezo mkubwa wa kufanya kazi katika kampuni yako, shirika lako, na hatimaye kuweza kufikia ndoto uliyokuwa nayo. Ndugu waandishi wa habari, ninawashukuru tena kwa kuitikia mwito wetu, na ninao viongozi wa kutoka CCBRT ambao wanasimamia kitengo cha hawa ndugu wenye ulemavu. Niwape fursa nao waseme mawili matatu ili muweze kusikia wao wanao utaalamu na uzoefu na jinsi gani wamejipanga na wako tayari kuajiriwa ili waweze nao kutimiza ndoto ya Rais Magufuli ya kila Mtanzania kufanya kazi. Ulemavu si kigezo cha kukosa kazi.
Ulemavu si kigezo cha kukosa elimu, ulemavu si kigezo cha kuwa maskini, bali ulemavu ni changamoto ambayo Mungu akikupatia bado hawezi kukunyima suluhisho. Na sisi wananchi tusiwe sehemu ya kuwakandamiza na kuwanyima fursa hiyo ya wao kupiga hatua ya kimaendeleo. Ndugu yangu, karibu.
Jina langu ninaitwa Frederick Msigala, ni meneja wa programu ya ushawishi na utetezi kwa watu wenye ulemavu kutoka CCBRT, lakini pamoja nami niko na ndugu yangu Francis Gugu, yeye ni coordinator wa programu ya ujumuishaji kwa watu wenye ulemavu kutoka shirika moja linaloitwa CHEFA. Kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema, CCBRT kwa kushirikiana na CHEFA, lakini pia tunashirikiana na ATE ambao kwa leo hawako pamoja nasi hapa, tunatekeleza mradi ambao unaitwa ujumuishwaji kwa watu wote. Na kwa nini mradi huu? Mradi huu umelenga kuaddress changamoto ambazo mkuu wa mkoa amesema. Watu wenye ulemavu pamoja na kuwa na uwezo hawajawa represented kiasi cha kutosha katika ngazi mbalimbali za ajira na nafasi mbalimbali za ajira. Nishukuru kwa jinsi ambavyo awamu ya tano, serikali ya awamu ya tano ambavyo imepanua wigo na fursa kwa watu wenye ulemavu hata kuwapa nafasi za uongozi katika ngazi ya juu kama ambavyo Mheshimiwa mkuu wa mkoa amesema. Tunafanya nini CCBRT, ambao lengo hasa ni kujenga uwezo wa watu wenye ulemavu kiuchumi kwa kuwawezesha kupata ajira kutoka kwenye sekta binafsi, lakini vile vile kwenye sekta ya umma, lakini vile vile kuwawezesha kuweza kujiajiri. Tuna kazi kadhaa ambazo tunazifanya. Moja, tuna database, tuna kanzidata. Na hiyo kanzidata tunawaorodhesha watu wenye ulemavu ambao wanatafuta ajira. Na kwenye kanzidata yetu tuna watu kuanzia masters, shahada ya pili mpaka wale darasa la saba na wasiokuwa na elimu. Wote hawa wamekuja kwetu na wameorodheshwa katika kanzidata, na hivi ninavyoongea tuna takribani watu wenye ulemavu 574 ambao wameandikishwa kwenye kanzidata, wanatafuta ajira, wajiondoe na hali ya kukaa katika umaskini, waishi maisha ya kujitegemea, maisha ya utu, na waweze kutoa mchango wao katika maendeleo ya taifa lao. Hawa ni watu ambao wako kwenye database. Lakini pia kupitia programu hii wenzetu wa CHEFA wao wanatoa mafunzo kwa wale ambao hawakubahatika kupata elimu ya juu, wale ambao wamemaliza darasa saba, katika mafunzo ya ufundi stadi, upishi, kutengeneza bustani, mambo ya saluni, mambo ya usafi. Yote hii ni katika kuwapa ujuzi ambao hawa watu wanaweza wakapata ajira katika sekta binafsi au katika sekta ya umma. Lakini vile vile kupitia chama cha waajiri ATE, watu wenye ulemavu hawa wanafundishwa namna ya kuweza kupata ajira, kwa maana ya anawezaje kushiriki kwenye interview, anawezaje kutengeneza CV yake, anawezaje kuishi na wafanyakazi wengine mara anapopata ajira. Hiyo ni kazi ambayo wenzetu wa ATE wanaifanya kazi kwa vizuri sana. Kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema, tunaishukuru vizuri kabisa tena sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kuridhia mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu wa mwaka 2006 ambapo Tanzania tuliuridhia mwaka 2009. Mkataba huu katika kifungu cha 27 kinasema kwamba nchi wanachama zitafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata fursa sawa ya kuajiriwa, na kwamba waajiri watajitahidi kuhakikisha kwamba mazingira ya mahali pa kazi yanakuwa jumuishi kwa kuzingatia mahitaji ya watu wenye ulemavu, na kila itakapowezekana mazingira ya kazi yatarekebishwa pale itakapobidi ili mtu mwenye ulemavu aweze kufanya kazi. Lakini pia tuna sheria ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2010, kifungu cha 31 kinaeleza asilimia kama una waajiri 20, asilimia 3 wawe ni watu wenye ulemavu. Lakini uzoefu wetu ni nini? Tumeona kwamba waajiri wengi bado hawatekelezi jambo hili, na hii inatokana na tafiti ambazo zimefanyika, japo nyingine ni data za nyuma kidogo. Kwa mfano, utafiti mkubwa kabisa wa 2008 wenyewe ulionyesha kwamba ni asilimia au kuhusu watu wenye ulemavu ulifanywa na National Bureau of Statistics, ulionyesha kwamba ni asilimia 3 tu ya watu wenye ulemavu ndio walikuwa kwenye ajira za kulipwa na asilimia 5 ndio walikuwa kwenye ajira zisizokuwa rasmi.
Unakuta kwamba ni idadi ndogo. Na sisi BRT katika kazi zetu za kujaribu kuhimiza ajira kwa watu wenye ulemavu tulifanya tafiti huko nyuma. Kwa mfano katika jiji la Dar es Salaam mwaka 2010, ni takwimu za nyuma, najua mambo yatakuwa yamebadilika, lakini naweka msingi kwamba hiyo hali kwa sababu bado tunaiona mpaka sasa ipo. Tulipitia makampuni 126 yaliyopo hapa Dar es Salaam yenye wafanyakazi zaidi ya 25,000. Niambie ni asilimia ngapi ya watu wenye ulemavu ambao walikuwa kazini? Ni asilimia 0.3, 0.7. Kutoka kwamba ni kiwango kidogo. Tukarudia tena kufanya utafiti mwaka 2012. Hapo tukasema tuende mikoa mingine, tuiache Dar es Salaam. Tukaenda Tanga, tukaenda Arusha, tukaenda Morogoro, tukaenda Mwanza na tukaenda Kilimanjaro. Na tukachagua makampuni kama 50, yaani makampuni kadhaa ambayo yana wafanyakazi kuanzia 20 na kuendelea. Takwimu zinaonyesha kwamba katika ambayo kwa ujumla wake alikuwa na wafanyakazi zaidi ya 20,000, ilionekana ni asilimia 0.4 ndio waliokuwa wenye ulemavu. Ukweli ni kwamba watu wenye ulemavu sio kwamba hawawezi kufanya kazi. Na kwenye tafiti hizo ilionekana kwamba watu wenye ulemavu hawaajiriwi kwa sababu ya mtazamo hasi wa waajiri kwa watu wenye ulemavu. Na mimi mwenyewe ni ushahidi tosha. Wakati nilipomaliza masomo yangu ya chuo kikuu natafuta kazi katika jiji hili la Dar es Salaam, kwenye ofisi moja kubwa nimeingia na tambaa, nilichoambiwa, ndugu, leo sio siku ya omba omba, wakati nilikuwa na appointment na human resource officer. Sasa unajaribu kupata kama mtazamo wa waajiri uko hivyo kwamba kila mtu anayetambaa mwenye ulemavu anaonekana ni omba omba, kumbe ni mtu ambaye ni potential. Kama angeajiriwa angeweza kuchangia taifa, lakini pia akaendesha maisha yake pasipo kutegemea watu wengine. Lakini pia wengi walionekana kwamba bado hawajajua sheria na sera zinazozungumzia ajira kwa watu wenye ulemavu. Hiyo ni shida, hata kumwambia tekeleze, atawezaje kutekeleza kama hajui? Na ndipo ambapo sisi BRT kwa kushirikiana na wadau wengine tumefanya uelimishaji wa kutosha kabisa, na tunaendelea kutoa uelimishaji kwa waajiri juu ya sheria na sera zinazozungumzia ajira kwa watu wenye kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Lakini wengine wakasema mtu mwenye ulemavu hawezi kufanya kazi kama mtu asiyekuwa na ulemavu, kwa hiyo mimi nitakuwa napoteza, naamini naingia hasara. Ukweli si hivyo. Tafiti zimeonyesha watu wenye ulemavu wengi wanafanya kazi vizuri na wako committed mahali pa kazi, wengi wako on time na wanadumu kwa muda mrefu, yani retention mahali pa kazi ni kubwa kwa watu wenye ulemavu. Kwa hiyo siko na mimi mwenyewe ni mtu mwenye ulemavu, na kwa mkuu wa mkoa pia amelisemea hili kwamba unapompa fursa ya kazi mtu mwenye ulemavu humsaidii yeye tu, unasaidia na familia yake. Kuna watoto, kuna ndugu zetu ambao wanatutegemea. Mimi ndugu zangu sasa ndiye ninayewasomesha. What if kama nisingepata fursa ya ajira? Mimi ndiye ninayewatunza wazazi wangu. What if nisingekuwa nimepata ajira? Kwa hiyo unapomwajiri mtu mwenye ulemavu humtoi yeye tu katika dimbwi la umaskini, bali unaitoa pia na familia yake. Tanzania pamoja na dunia nzima tunatekeleza maendeleo endelevu, Sustainable Development Goal. Na kauli mbiu ya maendeleo endelevu inasema asiache mtu nyuma, leave no one behind. Sasa tunapoliacha kundi la watu wenye ulemavu, tutafikia kweli maendeleo endelevu? Tulikuwa na maendeleo ya milenia ambayo tulimaliza utekelezaji wake mwaka 2015. Na moja ya sababu ambayo alifanya maendeleo yale yasifikiwe ni kwamba baadhi ya makundi maalum katika jamii hayakuwa yamepewa fursa sawa katika michakato ya kimaendeleo. Kwa hiyo wito wetu kama ambavyo, na niwaombe kabisa kabisa waajiri, tufungue milango ya ajira kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu wenye uwezo wapo. Katika kanzidata yetu tuna watu kama alivyosema ambao wana masters katika public administration, kuna watu wana degree katika mambo ya accounting, kuna watu wana degree katika IT, kuna watu wana degree katika ualimu, wana diploma, wana certificate. Lakini pia ni ukweli usiopingika kwamba kuna wengi wa watu wenye ulemavu elimu yao bado iko chini, kwa sababu kwa muda mrefu wameendelea kubaguliwa na hata katika kupata fursa ya kupata elimu. Kwa hiyo unakuta watu wengi wenye ulemavu hawajawa na elimu kubwa sana, lakini wapo ambao wamesoma ambao bado wanahangaika na kutafuta ajira, na ndio hao ambao tuko nao kwenye kanzidata yetu. Kwa hiyo nitumie na fursa hii Kuwasihi waajiri wa Dar es Salaam na taifa zima kwa ujumla kwamba watu wenye ulemavu wanaweza. Tuna kauli mbiu ambayo tunamsema anasema kwamba ulemavu sio kutokuweza. Kwa Kiingereza anasema disability is not inability. Tunaweza tunapopewa fursa, na actually ni haki, si swala la huruma, eh? Ni haki yetu, inalindwa na sheria ya watu wenye ulemavu, inalindwa na mkataba wa kimataifa wa watu wenye ulemavu, inalindwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kila mtu anayo haki ya kufanya kazi. Na mimi singependa kama mtu mwenye ulemavu niwe kule barabarani naomba. Ningetamani niwe na kazi yangu, niwe na biashara yangu, niwe na shughuli yangu ambayo inanipatia kipato, na inapokuwa na fursa kama hiyo, ninalipa kodi pia, nachangia kwenye maendeleo ya taifa na kulipa kodi. Barabara zinajengwa, mashule yanajengwa, hospitali zinajengwa. Lakini kama ningeachwa nisingepewa fursa hiyo, ina maana na huo mchango wangu wa kodi singekuwepo, achilia mbali ujuzi na utaalamu ambao mtu mwenye ulemavu anao. Kwa hiyo tumia, waandishi wa habari mko hapa, ninaomba mtusaidie kupeleka ujumbe huu kwa waajiri, wafungue milango ya ajira kwa watu wenye ulemavu, na kwamba ajira kwa watu wenye ulemavu sio jambo la hisani, ni haki yao ya msingi. Na sisi kama watu wenye ulemavu tunataka kufanya kazi, tunataka kuchangia katika maendeleo ya taifa. Tunakwenda katika kauli mbiu kwamba tunataka kujenga nchi ya viwanda. Nafasi yetu kwenye mchakato huu tunategemea kwamba waajiri watafungua nafasi nyingi za ajira ili na sisi tuwe sehemu ya mabadiliko ya transformation hiyo ya kuitoa nchi yetu kutoka katika uchumi tegemezi kwenda kwenye uchumi wa kujitegemea, nchi ya viwanda ambayo watu wote wananufaika katika hali sawa. Kwa hiyo mimi ningeomba niseme hivyo na mtusaidie kupeleka ujumbe huu kwa umma kwamba watu wenye ulemavu wanaweza wakipewa haki yao ya kuajiriwa.